Tayari pale kuashiria kwamba zoezi lile la ufunguzi wa msikiti katika awamu ya kwanza limekamilika, na baadaye sasa hivi kama ilivyo ufunguzi wa msikiti.
Kuna umuhimu wa kuwalea watoto wetu kimaadili ya Kiislamu. Hilo tulizingatie sana, kwa sababu jamii yetu kila tunapokwenda tunaona mambo yanaharibika sana katika jamii, lakini nadhani chanzo chake kikubwa ni maadili kutoka utotoni hayajawekwa sawa. Vijana wetu wafundishwe dini yao vizuri, wafundishwe kitabu cha Mwenyezi Mungu, wafundishwe tabia njema, tutapunguza matatizo yanayotokea ukubwani. Leo katika jamii kumejaa madhila, udhalilishaji tunausikia kila siku ya Mungu, madawa ya kulevya yanaongezeka, lakini alimradi hata wizi, watu wamekuwa wakilalamika sasa hivi katika mashamba yao, inabidi uwe makini kweli, lakini mazao yako unaweza usiyapate. Hayo yote ni kwa sababu ya ukosefu wa maadili katika jamii, hususan wa vijana wetu. Kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndani yake kuna kheri nyingi. Tukifanya ibada tunasamehewa madhambi yetu yote yaliyotangulia. Basi hakuna sababu ya kuiacha kama hiyo. Lazima tujitahidi, tujipinde, tufanye ibada. Na mimi nimekuja leo hapa, nimeuona msikiti huu na mafeni haya hapa, sijui mnasali rakaa ngapi tarawehe, lakini hata zikiwa ngapi, mazingira mazuri, unaweza kusali bila shida yoyote. Hakuna sababu kwa nini watu waache kusali tarawehe wakati inakuja mara moja tu kwa mwaka mzima. Sasa hayo pengine tutaweza kuyapunguza kama tutaulinda msikiti wetu kwa uzio. Kwa hivyo ombi nimelipokea, na mimi ninashukuru kwamba mmenipa ombi hilo, na mimi niwe sehemu katika mchango wa ujenzi wa msikiti huu. Kwa hivyo inshallah tutawasiliana na uongozi ili tuweze kutoa mchango wetu tujenge huo uzio mnaozungumzia ili uweze kuhifadhi msikiti huu.
Watu ambao watapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wao amemtaja wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye atapata kivuli ni yule ambaye moyo wake utakuwa umefungamana na misikiti, anapenda misikiti, anapenda huduma za misikiti, anapenda kufungua misikiti, misikiti iwe inaimarishwa, yeye anafurahi, kama zilivyokuja katika baadhi ya dalili ya kwamba akitoka mle msikitini anatamani huko njiani, huko moyo wake unamuuma, atarudi muda gani, jinsi moyo wake ulivyokuwa umeukubali msikiti. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hawa watoto wetu sehemu kama hizi, na kusudia kama huku kidogo kuliko kwa kando ya mji, mashamba mashamba, huku wale watu wenye ufisadi wa kufisidi jamii Wanapoona kidogo mjini watu wameamka amka, hukimbilia sehemu za huku.
Mwezi kumi hili la 15 nyingine hizi, ina maana tuone sasa zile 15 za kwanza tumezitumia vipi, tumefanya nini, makosa yetu yalikuwa yako wapi, ili tuweze kusawazisha na kujirekebisha vizuri katika siku hizi 15 za lala salama. Man lam yughfar fi Ramadhan famata, asiyepata msamaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akasamehewa, anategemea atasamehewa lini?
Pamoja na yote tuliyozungumza, itakuwa hatutafanya tendo la busara kama hatutofikisha ombi letu hili kwako mheshimiwa, na tunajua tunalifikisha kwa sababu uko nyumbani. Pamoja na uzuri tuliokuwa nao wa msikiti huu ndani, alhamdulillah, Mungu ajalie, lakini uko nje kama kuna upungufu kidogo wa ukuta au uzio kifensi kidogo hivi ambacho kinasababisha mambo matatu. Moja, wanyama kupita katika eneo hili la msikiti hivi wakati unapokuwa hawapo, lakini vile vile kina mama huko nyuma wanasali kama kuwa na wasiwasi, hatutovamiwa huko. Kwa hivyo tunaona ukijengwa ule ukuta watakuwa moyo wao umekuwa mutmaini,